Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini Hamza Johari amesema kuwa sababu iliyopelekea na wao kuzuia ndege za Kenya kutua nchini ni baada ya nchi hiyo kuzuia ndege za Tanzania kutua kwao, na kuongeza kuwa hali ya namna hiyo ni kawaida katika biashara. Kauli hiyo ameitoa hii leo Agosti 1 mwaka 2020 wakati akizungumza kwenye kipindi cha Super Breakfast cha East Africa Radio, na kuongeza kuwa nchi ya Kenya ilikuwa imeomba ruhusa ya ndege zake kutua nchini kuanzia leo, lakini wao walishangazwa kuona Kenya yenyewe imezuia ndege za Tanzania, hivyo na wao wakaamua kuchukua maamuzi sawa kwa sawa. Nikimnukuu, tumefikia uamuzi huo kwa sababu sheria na taratibu zinazosimamia uendeshaji wa usafiri wa anga kati ya nchi na nchi ni kwamba mataifa yanatakiwa yawe sawa kwa sawa. Kenya waliomba kuja Tanzania kuanzia leo kutua katika viwanja vya Dar es Salaam, Zanzibar na Kilimanjaro, na sisi hatukuwa na tatizo tukawapa ruhusa, lakini baadaye tukasikia wao wanazuia sisi tusiende kule, amesema Johari. Mhandisi Hamza ameongeza kuwa mwaka 2015 walizuia gari za watalii zisiingie Kenya. Kwa hiyo tukafanya hivyo, baada ya siku mbili wao wakaondoa kikwazo walichotuwekea. Tumetendewa kitu ambacho si sahihi na sisi inabidi tufanye hivi badala ya kukaa kimya na kuwaacha wao waendelee kufanya wanachotaka.
Tumefikia uamuzi huo kwa sababu katika sheria na taratibu ambazo zinasimamia uendeshaji wa usafiri wa anga kati ya nchi na nchi, msingi mkubwa ni kwamba mataifa yanatakiwa ya treat kwa usawa, yani kwa usawa kwa usawa. Kwa hivyo Kenya walikuwa wameomba kuja Tanzania waanze leo tarehe 1, waje Dar es Salaam, waje Kilimanjaro, waje pamoja na Zanzibar. Kwa hivyo lakini wakati huo huo sisi hatukuwa na tatizo, tukawapa hiyo ruhusa, lakini baadaye tukasikia wao wanatuzuia sisi tusiende kule. Kwa hiyo kwa kufuata principle hiyo hiyo ya usawa, basi na sisi tukaamua sasa, kama sisi wanazuia tusiende, basi na sisi tufute hiyo ruhusa ambayo tuliwapa. Kwa hiyo ni swala la kawaida, ni biashara. Kwa hiyo wametuzuia sisi tusiende, basi na sisi tumezuia mpaka hapo watakapolirekebisha hilo. Naamini wanaweza wakarekebisha, biashara ikaweza kuendelea. Ndio biashara, yani ndio biashara. Biashara ni vita. Kwa hiyo wakati mwingine mwenzako anapokuwa anakutendea matendo ambayo hukuyategemea, na wewe nia yako ni safi, na sisi tulishatoa ruhusa, Wakenya walikuwa waanze biashara kwetu, sasa wanatuzuia sisi tusiende, unafanya nini? Kimsingi ni kwamba unachokifanya unajaribu kumfanya aje mezani kuzungumza, lakini umfanye kuja mezani kuzungumza kwa kukaa kimya. Kwa hiyo unafanya the same. Tushawahi kufanya hivyo wakati ule walipozuia gari za watalii zisiingie Kenya. Kama mnakumbuka miaka mwaka 2015 ule. Kwa hiyo tukafanya hivyo, tukaondoa fence za Kenya kuja Dar es Salaam, na baada ya siku mbili wakaondoa kile kikwazo walichotuwekea. Kwa hiyo ni masuala ya kawaida kwenye biashara. Tumetendewa kitu ambacho si sahihi, na sisi inabidi tufanye hivyo badala ya kukaa kimya na kuacha wao waendelee kufanya wanavyotaka. Jana tu ndo tumefuta, kwa hiyo na leo kesho Jumapili, jana tu ndo tumefuta, kwa hiyo ni mapema mno.
Kwa upande wake, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amesema kuwa siku ya Jumanne tutakuwa na mkutano wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ili wajue ni nini chanzo kilichopelekea nchi ya Kenya kuzuia ndege za Tanzania zisitue nchini humo. Aidha, East Africa Radio ilimtafuta waziri wa uchukuzi wa Kenya James Macharia ambaye alikataa kata kata kama nchi yao imezuia ndege za Tanzania kutua nchini humo. Nikimnukuu, sisi tulisema hizo nchi tulizoziwekea kwenye hiyo orodha watu wao wakifika hapa hawatakaa karantini, lakini kama nchi haipo kwenye hiyo orodha watakaa karantini. Sisi taarifa ya kuzuia kuingia Tanzania tumeipata, lakini tunazungumza na wenzetu na tutasikilizana, amesema waziri wa Kenya. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.